Na mnajua hapa kutakuwa kuna mradi mkubwa unakuja, mchakato ule umekwenda vizuri, na niwape taarifa nzuri wanachama wa klabu ya Young Africans. Serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeipa klabu ya Young Africans uwanja wake wa kujenga katika eneo la Jangwani. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuipa klabu ya Young Africans eneo lake kwa ajili ya kujenga uwanja. Deni ambalo mmekuwa mkinipa la kujenga uwanja limeshafika mwisho. Miezi michache ijayo eneo hili litakuwa limeanza kujengwa uwanja wa Young Africans, na deni ambalo Young Africans itakuwa mnanidai nitakuwa nimeachana nalo rasmi.
Na sisi hatuna shida na watu kuchukua ubingwa, hatuna shida. Sisi kilichotokera kama Simba Sports Club na kuamua kufanya huu usajili wa kufuru ni watu kuchukua ubingwa alafu waje kwenye klabu yetu waanze kukata viuno. Hiyo ndio kitu ambayo Simba, yani kwenye ardhi tukufu ya Msimbazi, kwenye eneo ambalo Simba Sports Club kitovu chetu kimezikwa pale, mtu anakuja kukata viuno kwenye timu, kwenye eneo letu, imetukera. Sasa hatuwezi kuacha vijana waendelee kutusumbua. Tunashusha mashine tukachukua ubingwa wetu ili tukomeshe kilimilimi na watu kuchukua ubingwa. Hatuna shida. Sisi kilichotokera kama Simba Sports Club na kuamua kufanya huu usajili wa kufuru ni watu kuchukua ubingwa alafu waje kwenye klabu yetu waanze kukata viuno. Hiyo ndio kitu ambayo Simba, yani kwenye ardhi tu, ni watu kuchukua ubingwa alafu waje kwenye klabu yetu waanze kukata viuno. Watu kuchukua ubingwa alafu waje kwenye klabu yetu waanze kukata viuno. Usajili wa kufuru ni watu kuchukua ubingwa alafu waje kwenye klabu yetu waanze kukata viuno. Bingwa alafu waje kwenye klabu yetu waanze kukata viuno. Hiyo ndio kitu ambayo Simba, yani kwenye ardhi tukufu ya Msimbazi, kwenye eneo ambalo Simba Sports Club kitovu chetu kimezikwa pale, mtu anakuja kukata viuno kwenye timu, kwenye eneo letu, imetukera. Sasa hatuwezi kuacha vijana waendelee kutusumbua. Tunashusha mashine tukachukua ubingwa wetu ili tukomeshe kilimilimi.
Haya, tumerejea hapa. Nadhani mmemsikia Engineer Hersi Said akiweza kuzungumza hapo jana wakati wa paredi la ubingwa wa msimu wa mwaka 2024 2025 na namna ambavyo shangwe lilikuwepo pale Jangwani. Miongoni mwa picha ambazo zina trend kweli kweli ni picha ya nahodha wa kikosi cha wananchi kwa maana ya Dickson Job. Nenda bwana we. Nahodha na trend.
Ile ndio inaitwa kukabia juu. Maana ile shingo alivyoinyanyua, shingo ilikuwa juu, alikuwa na kabia juu Dickson Job.
Okay.
Nilikuwa na amejiedit kaka. Safi. Na wewe ulikuwa na kabia juu.
Okay. Na tulikuwa tunatazama kuhusiana na kile ambacho kipo kwa Engineer Hersi Said na ahadi ambayo ameweza kuitoa kwa wananchi wakati anapewa ridhaa ya kuiongoza Young Africans, lakini watu minong'ono ilianza hapo nyuma, mbona miaka 4 na kwenda kutimia hatuoni akitekeleza ile ahadi ambayo alitoa. Maswali yalikuwa ni mengi sana, lakini jana alisema kwa baada licha kuwa na eneo lao, lakini kuna square meter nyingine walikuwa wanazihitaji, na wakamshukuru pia Dr. Samia Suluhu Hassan kuwapatia hitaji lile la eneo ambalo wananchi walikuwa wanalitaka ili kuweza kujenga uwanja ambao utakidhi vigezo na ukubwa ambao wanaohitaji kuwa ni uwanja wao wa nyumbani. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaulizwa ama kwa namna ambavyo klabu hiyo ilivyo tangu imeanzishwa mpaka sasa, kwa falsafa na mwenendo wa klabu hiyo Young Africans, ukilinganisha ama ukiwachanganya pia na watani zao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba, maswali yaliyokuwepo, je, zoezi hilo kwa muda mfupi, kwa maana miezi michache, alizungumza Engineer Hersi kwamba litaenda kukamilika, itawezekana? Muda mrefu zaidi ya miaka 80 wananchi hawajaweza kuwa na kitu cha namna hiyo. Hii 2000 miaka 90, okay, wanakwenda wanaenda kuikaribia karne.
Wazee. Umeuliza swali zuri Astara, ni safari ya ambayo inawezekana. Kwenye kuwezekana ndio inawezekana. Lakini time frame ya jambo hili kuwezekana sio katika siku za hivi karibuni.
Ndio maana hata ukiwasikia viongozi wa Young Africans mara zote hawakupi specific time, mara zote wanafanya assumption ya muda, miezi michache inayofuata. Miezi michache inaweza ikawa miezi miwili, inaweza ikawa miezi mitatu, lakini kutokana na kwamba haujapewa range, haujapewa limit ya hiyo miezi, miezi michache pia inaweza ikawa miezi 20, miezi 30, miezi 40, hata miezi 50. Kwa hiyo kwangu mimi issue ya Young Africans kujenga uwanja within a frame labda ya miaka 5 inayofuata, hilo jambo kwangu sioni kama linawezekana, na ni kwa sababu ya hoja kadhaa ambazo ninazo. Hoja ya kwanza ya kwa nini sioni ni ndoto ambayo inawezekana katika kipindi kifupi kinachofuata ni kutokana na structure ya kifedha ya hizi timu. Yanga obviously nikimtaja pamoja na Giant mwenzie ambaye ni Simba Sports Club, hawa watu wawili ambao wamekuwa na hizi ndoto zinazofanana. Hawa watu tunapokuja kwenye swala la structure ya fedha, hawajawahi kuwa na vyanzo vya mapato ambavyo vinatosha wao kuwa na surplus ya kufanya maendeleo mengine. Mara zote bajeti yao huwa inakuwa kubwa kuliko vyanzo vyao vya mapato. Leo tukizungumza uwanja, tunazungumza asset ya club ambayo inatakiwa ijiendeshe, sio kujijenga. Ukishaijenga ipo tayari, inatakiwa kwanza ianze kujiendesha, ikiwemo maintenance na operations. Maintenance ni ukarabati wa hapa na pale ambao utatakiwa kufanyika uwanjani ambao utatumia fedha. Operations ni kufanya uwanja uwe active, ikiwemo kulipa maafisa usalama, kulipa watu wakao, watu wa maintenance, kuwalipa operations kwa mfano za umeme, sijui security cameras and everything. Kwa hiyo operations za uwanja ukijumlisha na maintenance cost, unaweza kujikuta kwa msimu tunaongelea almost milioni 100 mpaka milioni 200, sometimes ikafika mpaka milioni 30, milioni 300 huko mbele. Kwa sasa hizi timu tuje kuangalia kwenye bajeti zao. Tuanze kwanza kwenye phase ya kwanza ambayo ni phase ya ujenzi wa uwanja. Kwenye ujenzi wa uwanja kama nilivyosema hapo, vyanzo vyao vya mapato. Nitakupa mfano, bajeti ya Yanga kwa mwaka ilikuwa bilioni 25. That's the maximum budget ambayo wamewahi kuitangaza. Bilioni 25 ambayo Young Africans wamewahi kuitangaza ndio thamani hiyo hiyo ambayo unaweza ukaupata uwanja wenye hadhi ya kutumika kimataifa. Bilioni 25. Meaning Yanga ili wajenge uwanja katika kipindi kifupi kinachofuata ni lazima wawe wana mtaji unaokuwa na direction ya kuattain bilioni 20 kujenga uwanja. Sasa tuangalie hawa watu, hiyo bilioni 20 inawezekana ikatoka wapi? Ukiangalia so far mapato ya Yanga, mwaka pekee ambao Yanga wametangaza faida ya mapato ilikuwa ni mwaka juzi, kipindi CEO ni Senzo Mbatha. Yanga walitangaza faida ya milioni 500. Kwa hiyo kuja kujikuta kwamba hata tukiweka kwenye scale ya hawa watu kupata faida ya bilioni 1 kila mwaka, itachukua almost miaka 20 kwa hawa watu kuwa na mtaji unaotosha kufanya operations za ujenzi wa uwanja. Na hapo it means hautakiwi kuwa na makuzi mengine yoyote, ikiwemo kufanya maboresho ya kikosi kwa gharama za juu, ikiwemo sijui kufanya maboresho ya jengo lingine, ikiwemo sijui kufanya maboresho mengine yoyote, kwamba focus ya kile kipato extra unakielekeza uwanjani moja kwa moja. Kwa unakuja kujikuta kwamba idea wise hili jambo kwenye scale hiyo ya bilioni moja moja unaona inatumia muda mrefu. Sasa ikaja hoja ya pili kwamba hawa watu labda wakopeshwe bilioni 20 wajenge huo uwanja. Nikaja kuenda mbali zaidi nikafika mpaka kwenye mambo ya business, namna pesa ambavyo thamani inashuka na thamani inapanda. Mkopo obviously tunategemea huo unarejesho, kwamba utapokea mkopo alafu mwisho wa mwezi, aidha mwisho wa mwaka, aidha miezi 6, miezi 8, whatever scale, ni lazima huo unarudisha rejesho. Niwahi kujiuliza rejesho la huo mkopo wa bilioni 20 ambao taasisi itawapa Yanga, taasisi itawapa Simba, ni lini ama ni wapi ambapo hao watu wanaweza kugenerate kipato hicho cha kurudisha wakiwa wana focus ya kurudisha tu mkopo ambao watakuwa wamepewa. Nikaja kugundua ni biashara kichaa kwa yule ambaye atakuwa anawakopesha watu ambao hawajawahi kujiendesha kwa faida. Kwa hiyo hawa watu ili ujenge huo uwanja kwenye hiyo essence ya mkopo ni lazima wa extend budget yao, halafu ndani ya hiyo budget wazidi kujiendesha kwa hasara za mabilioni ya fedha kila msimu.
Wakanda Ni mwaka au miaka miwili iliyopita Young Africans waliingia mkataba na kampuni moja kwa ajili ya kuwatafutia wadhamini, lakini pia katika ile transformation ambayo inaendelea katika kikosi hiko, kuna sehemu ilikuwa inasema kwa maana transformation ama katika eneo la wawekezaji wanununua hisa, ukiachana na asilimia zile 51 za wanachama, 49 za wawekezaji, kuna asilimia, kwa maana kuna wawekezaji wanaweza wakaingia zaidi ya wawili ama watatu ndani ya kikosi hiko, lakini pia kuna hiyo kampuni waliingia nayo mkataba kuweza kuwatafutia watu na kuongeza thamani.
Yeah. Yeah. Wadhamini, yes.
Na pia tukitazama huu udhamini ambao unaingia miaka na miaka, ukiachana na haki ya matangazo ambao wameingia peke yao, ukiachana na wale main sponsor na wengine, hivyo havitoshi kupata ile bond ambayo klabu inaweza ikaenda kukopa hata huo mkopo, licha ya kutokuwa na chanzo mama cha mapato.
Yeah. Yeah. Umetaja wawekezaji. Mfumo mpya wa uendeshaji wa Yanga hujakamilika. Unakamilika lini? No one knows. Ni mfumo ambao umeganda sehemu. Na hapo ulipoganda wana cruise kwa sababu wako comfortable na upande mmoja ambao umekamilika. Ule mfumo una pande mbili, una mfumo wa mwekezaji lakini una mfumo wa wanachama. Eneo pekee lilokamilika kwenye transformation ya Yanga ni mfumo wa wanachama. Na ndio maana katiba yao inaruhusu wao kuchagua rais na maisha yakaendelea bila kuwa na mwekezaji. Sasa ni lini mwekezaji ambayo atakuja kuinput hiyo pesa? No one knows. Miezi michache ijayo ukiangalia transformation ya Yanga haijafika kwenye completion ya kupata wawekezaji wawili mpaka watatu kwenye miezi michache inayofuata. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo hoja naweza nikaweka pembeni. Wakaja kugusia hiyo hoja ya watu ambao wamewatafuta kwa ajili ya kuwatafutia mikataba yenye thamani kubwa sana. Hizi timu Wastara mpaka sasa hivi tukiangalia value ambayo wameiweka sokoni hivi sasa, value ambayo Young Africans anayo, value ambayo Simba anayo, nitatumia reference ya mikataba yao ya main sponsors. Main sponsors wa hawa watu waliwavali, ambaye main sponsors kumbuka ndo mdhamini mkuu wa hii team. Main sponsor ndo mtu ambaye unampa hadhi ya kuwa aliyeweka fedha nyingi kwenye hiyo timu. Ina maana yeye ndo atakaa kifuani na yeye ndo atakaa kwenye kila post ambayo timu itaenda, yani atajiassociate na brand ya hiyo timu popote itakapokuwa. Kwa hiyo main sponsor wa watu aliwawekea summation ya bilioni 5 per season, kwamba operations za hii team ziishie hapo kwenye bilioni 5 per season. Sasa sponsors wengine watakaokuja, yes, wanaweza ka exceed wakafika kwenye bilioni 10, bilioni 20, tutakuja kurudi. Je, hizi team baada ya kupewa hizo pesa, kipaumbele ambacho wanacho kwenye makuzi ni yapi? Leo hii hizi timu ukiangalia, licha ya hao sponsors ambao wanao na hao sponsors ambao wanaweza wakatafutwa baadaye kuja kuongeza nguvu ndani, kipaumbele cha taasisi yoyote ni kukua kwanza kwenye operations zake kabla hata ya asset. Unakuwa kwenye operations kwanza, kwamba at least uwe una uhakika kwamba nimefika hatua operations za taasisi yangu zinahitaji mimi kukua, kwa sababu leo huwezi ukawa na duka moja ambalo kwa siku unauza nguo moja ukaamua kwenda kufungua branch nyingine tatu ukiamini utauza kupitia hizo branch. Obviously duka la kwanza, the moment ambapo utaona limeshoot, ndio pale inakuja kwenye issue inaitwa franchises of business. Kuna franchises za chakula tunaziona ziko nyingi sana. Yule mtu alianzisha hizo franchises za chakula aliona kwamba okay, biashara yangu moja imekuwa, unaanza kufungua branches maeneo mengine. Sasa hata kwa taasisi operations ziko hivi hivi, kwamba the moment ambapo main business ita click, main business itakuwa, ndipo unaenda kufungua asset, unaenda kufungua branches nyingine. Nilikuwa nagusia hapa, uwanja ni kitu ambacho kinatakiwa kujiendesha, sio tena kutoka kwenye mifuko mingine uende ukaendeshe uwanja, kwa sababu utafilisika. Kwa hiyo leo ukiangalia kwa mfano Azam pale, ule uwanja unajiendesha kwa wao wenyewe, kwamba wanakodisha uwanja, wanafanya kila kitu, wao uwanja unajiendesha wao wenyewe. I mean, uwanja unajiendesha wenyewe, wanakodisha ule uwanja kwa mazoezi, kwa mechi, sijui matamasha ya kirafiki yale yote yanafanyika pale, wanakodisha ule uwanja. Kwa sasa hawa wa Simba na Yanga, the moment ambapo main business ita click, main business Simba na Yanga nini? Main business ya Simba na Yanga ni kufanya vizuri uwanjani, ni ile actual football wanayoicheza pale. Hawa watu kwenye main business bado hawana msuli hata wa kufanya operations za bilioni 2 per unit. Kwa hiyo nikisema unit naongelea mchezaji mmoja ama wachezaji hata wawili hata watatu. The moment ambapo hawa watu wanafika kwenye kuna range wamefika, hawawezi waka exceed, yani msuli wao ndo unawabania hapo. Kwamba leo mtu ambaye sokoni hawezi kwenda kubato Kumsajili mchezaji wa bilioni 1, bilioni 2, the moment atapata hiyo bilioni 1, bilioni 2, unataka kuniambia ataenda kupicture kitu kingine wakati hapa anatakiwa kufanya maboresho? Kwa sababu ukiujenga uwanja wa kimataifa, obviously una picture makuzi yako kimataifa pia. Kwa hiyo leo huwezi ukajenga uwanja wa Stara alafu mwisho wa siku uwanja ambao unaujenga wewe ukawa tu ni sehemu ya nembo yako na ukawa una matumizi ambayo hayaleti return. Nitakupa mfano mmoja, tukanagusa hapa mchana na Nsajiga. Budget, faida unayopata Yanga kwa msimu ni kwenye gate collection, zile takwimu zilitoka mwaka jana ilikuwa milioni 600. That's before tax, before sijui gawio la huku, before gawio lijenda huku. Kwa hiyo utakuja kupiga approximation baada ya hayo magawio, gawio sijui TFF, gawio sijui limeenda TRA, gawio sijui limeenda BMT, gawio ambao limebaki sijui pale bodi ya ligi, unakuja kujikuta highly tuwape milioni 400 per season. CAF juzi tuliona ule mkeka wa Yanga uliokuwa na wadai TFF CAF kwenye game zote mpaka hatua ya robo finali ilikuwa inafika almost milioni 72 ambayo ilikuwa ni gate collection, na hiyo ni faida pekee yake ambayo walikuwa nayo, pesa ambayo walistahili kupata milioni 72. Kwa hiyo kujikuta hawa watu kwenye gate collection tu milioni 72, meaning chanzo pekee cha mapato ambacho Yanga anaweza akatumia kusema kwamba tunaendesha uwanja wetu ni gate collection. Gate collection ambayo unaipata milioni 500 kujenga uwanja wenye thamani ya bilioni 20, hapo ni miaka 40. Sio tena miaka 20, miaka 40, kwa sababu hapo nimekupa approximation ya milioni 500 kwenye faida ya operation ya ujenzi wa uwanja. Hapo sijagusa operations za uwanja. Kuna kuja ujikuta kwamba ili hawa watu waweze kujenga uwanja, waanze kwanza kuwa stable kwenye operation yao basic ambayo ni uwanjani. Pale ambapo watakuwa wana msuli mkubwa ambao unaweza ukawahakikishia sasa kwamba okay guys, sasa mnahitaji uwanja ambao uwanja huu unawagarantia operations za mara kwa mara, ndipo watakuwa wanafanya jambo la maana.
Wakana
Nitakupa mfano mmoja kwenye kopa watu hawana faida ya kurudisha pesa. Kwa sababu gani? Dhamana ya hawa watu, at least ungeniambia kwamba kila msimu Yanga alikuwa anajenga faida, ningekwambia sawa, watu wanaweza kurudisha haya marejesho yao sustainably bila kuwa na shida yoyote. Hawa watu wanajiendesha kwa hasara, meaning hata kama watakopa, ndio pale tunasubiri sasa zitoke fedha either kwa sponsor ambaye hana guarantee. Kwa mfano leo GSM aamue bwana, okay, mmekopa, mimi nitakuwa narudisha rejesho, hapo unaweza akafanikiwa. Lakini kwenye space ya muda gani ile rejesho inakuwa kubwa kiasi gani? Kwa sababu ukikopa bilioni 20 unaweza kurudisha bilioni 20. Kumbuka na kuna pesa ambayo thamani inakuwa, it means hamna mtu ambaye ni kichaa kukukopesha mkopo miaka 40. Hamna mtu ambaye atakukopesha mkopo miaka 50 wewe. Hamna mtu atakayekukopesha mkopo miaka 30.
Kwa hiyo possibility ya Yanga kujenga uwanja haipo kwa hivi sasa.
Kwa hiyo ni ndogo, kwa sababu nilikuwa nagusia pia hata operations za uwanja. Mfano tutumie watu ambao wameendelea kidogo. Tutumie kwa mfano Tottenham Hotspur Stadium. Tottenham wakati wanajenga uwanja, the main business ya uwanja wa mpira wa Tottenham sio mechi, sio zile gate collection wanazozipata Tottenham akicheza na Arsenal, Tottenham sio akicheza na Man U, hapana. Main business ya uwanja wa Tottenham Hotspur Stadium ni matamasha, ni michezo mingine mbalimbali ikiwemo American football.
Na nilikuwa
Yani Tottenham anaitwa Tottenham Hotspur, biashara yake kubwa ya Tottenham ni mpira wa miguu, lakini biashara kubwa ya uwanja wa Tottenham ni ule mpira wa rugby ambao unachezwa Marekani.
Na nilikuwa nakuja kukuuliza hapo kutokana na sehemu ambayo uwanja unaweza ukaingiza hela.
Ukitoa hapo kuna
Tukiachana na huo uwanja wa kimataifa, tumeona hivi sasa Tanzania timu mbalimbali zimekuwa na mwamko wa kuweza kujenga viwanja vyake ikiwemo Azam Complex, licha kuwa hauna ile nyota 5 za uwanja wa kimataifa, lakini kuna baadhi ya michuano ama baadhi ya hatua ina host. Lakini pia juzi tumeona uwanja wa KMC ambao umekuwa ni busy sana tangu ufunguliwe na kuanza kwa matumizi rasmi msimu huu, na wamekuwa wakiweza kuingiza fedha siku hadi siku kutokana na mechi ambazo zinachezeka. Kwa Young Africans, kwa kuanzia hawawezi wakajenga, hawawezi wakaanza kuanza kujenga kiwanja cha namna ama kaliba ya KMC Complex alafu wakaendelea kuuboresha siku hadi zinavyoenda. Lakini pia kwa wapangaji ambao hata wao walionekana kutumia KMC Complex, Simba wameonekana kwa upande wa Azam Complex, hata watu wa kimataifa wanakuja. Hawezi pia hapo wakaweza kutengeneza mapato kuhakikisha kwa maana wanarejesha kama sehemu ambayo wamekopa ama kurejesha faida kutokana na matumizi ambayo uwanja utakaojenga.
Kwenye structure ya uwanja wa Young Africans, tuongelee ule uwanja ambao walituletea jamii na kutuonyesha. Ule uwanja ulikuwa ukiuangalia phase ya kusema kwamba unaujenga taratibu taratibu, labda uanze na pitch alafu huko pembeni uzungushie mabati. Hilo jambo is very possible, wanaweza wakafanya hivyo.
Kama Highland Estate.
Bora hata Island Estate kidogo na jukwaa.
Ile jukwaa silijengwa baadaye.
That makes sense.
Na majukwaa mawili yale.
That's yani au uwanja wa Mabatini uliokuwa zamani au uwanja wa Turiani Manungu. Mkitaka hicho, that's possible. Yanga anaweza kajenga hata kesho asubuhi wakiamua. Hilo huo uwezo wanao. Lakini sasa hapo shida inapokuja Wastara ni hapo kwenye kukua ama uwanja kufanyia progress.
Kwamba leo umezungusha mabati, baada ya muda gani utatoka kwenye mabati utaweka kitu fulani? Kwa sababu hapa issue iliyopo ni pesa ya wao kufanya hicho kitu. Kwangu mimi idea wise ni nzuri na siwezi kukataa idea walionayo, lakini changamoto yangu kubwa ni wapi ambapo hawa watu wanagenerate hiyo pesa. Leo mtu akikwambia kwamba Yanga anajenga uwanja, muulize the first question, pesa una generate wapi ya kujenga uwanja? Because inabaki kama idea, inabaki kama matamanio, lakini tukija kwenye ule uhalisia ni ngumu. Leo tunaongelea billions of money. Tulikuwa tunaongelea na Brain hapa mchana muda ule, uwanja wa KMC ule tunaoona mdogo, kafu hata utambui, umejengwa bilioni 11. Huu uwanja ambao tunauona hapo KMC, bilioni 11.8, almost bilioni 12.
No, 11.8.
Huu ambao KMC hapa tunauona. Kwa sasa imagine uwanja ambao utambuliki na CAF, uwanja ambao hata kuja kufanyia progress baadaye haueleweki kama utakuja kufanyia maboresho makubwa mpaka uje kuwa international stadium, una bilioni 11. It means wewe sasa hivi kwenye akili yako tunaweza kukupigia budget ya bilioni 30 ili ujenge uwanja wenye standard ya juu. Tulikuwa tunagusa hapa sijui maboresho yale ya New Amaan Complex, maboresho ya New Amaan Complex bilioni 20 imeondoka pale. Ukufanya tu ya maboresho. Mtu ataniambia okay, na zile sehemu za nyuma sijui kulikuwa kuna indoor stadiums pale zimejengwa, tutoe haya tufanye bilioni 15 kwenye maboresho tu ya uwanja. Nikawapa tu mfano reference, Mazembe anavyojenga uwanja 2010, ule uwanja ulikuwepo tayari. Mazembe alienda kuufanyia maboresho. Maboresho ya Mazembe at that time 2010 ilikuwa bilioni 8. Bilioni 8 ambayo Mazembe aliufanyia maboresho mwaka ule, tukija kwenye thamani ya pesa kuongezeka, ile inflation sijui ya inflation sijui inflation za pesa, sasa hivi tunaongelea almost bilioni 13. Thamani ya pesa iliyoongezeka kutoka bilioni 8 2010, sasa hivi tunaongelea ni bilioni 13 kwa mwaka 2025. Kwa hiyo unakuja jikuta kwamba kwenye maboresho tu ya uwanja unahitaji bilioni 13. Uwanja ambao tayari unao. Kwa ina maana sasa hivi Yanga ile ajenge uwanja comfortably tunamuongelea hapa bilioni 25, bilioni 30. Sasa toka hapo ni wapi ambapo una generate hii pesa? Toa pesa, mtu anaweza akakusponsor, mtu amegusa hapa anaweza akapewa mkopo. Ni wapi ambapo sasa wewe baada ya kupewa huo mkopo utagenerate faida ya kurudisha hiyo pesa, kwa sababu uwanja wenyewe unatakiwa kujiendesha.
Donation.
Nini?
Donation.
Kwenye donation leo hii duniani, mimi nitaomba tu reference, mtu anionyeshe hapa uwanja ambao ulijengwa kwa donation. Yaani mtu anionyeshe tu bwana, kuna uwanja upo nchi fulani ulijengwa kwa donation. Akiniambia hivyo nitafanya mfano mzuri.
Yani subiri Wakanda, unazungumza unasema uonyeshwe kwa baadhi ya nchi, lakini tumeiona Young Africans hii ambayo hivi sasa imeprogress katika swala zima la uwanjani.
Sasa Yeah. Yeah.
Ilikuwa haina kitu chochote. Tunaikumbuka Yanga ya Zahera, wakaja wakaita kubwa kuliko, wakadonee pale wakapata fedha, lakini sasa hivi tunaizungumza Yanga ambayo juzi ilisajili mchezaji kwa milioni 700 Stephane Aziz Ki, na ilikuwa ni donation ya watu wachache.
Yeah. Kubwa kuliko.
Vipi wakajiorganize hata kwa mwaka wao wanafanya donation mbili.
Mfano mzuri, tusiende nje, tusiende duniani, tubaki hapa hapa Tanzania. Kuna watu wanaitwa Simba. Wakiwa kwenye peak ya ubora, wakiwa wana kila kitu kwenye dunia hii, wana wachezaji wazuri.
Walitangaza ajenda hiyo.
Simba walitangaza pale, tunaomba michango ya watu kujenga uwanja. Bilioni haikufika. Wakiwa kwenye ubora.
Zilihitajika bilioni ngapi? 30 na ngapi zile? Zilikuwa zaidi ya 30.
Bilioni 30 haikufika brain. Ingekuwa bilioni 30 wangejenga uwanja.
Haikufika eh?
Haikufika bilioni 30.
Ile kumetajwa.
Haikufika brain bilioni 30.
Hivi bosi ndo alisema atatoa bilioni 30.
Kwenye bosi alisema atatoa pesa ambayo watu watachanga huko mbele, inayobaki atatoa kujenga uwanja.
Atatoa yeye.
Budget ilikuwa bilioni 30 ya kujenga uwanja. Hiyo ndio ilikuwa budget ya Simba kujenga ule uwanja.
Ah, okay. Ndio ilikuwa budget yenyewe.
Yes. Bosi akawaambia toeni michango yenu, mimi nitatoa pesa inayobaki kujenga ule uwanja. Haikufika pesa. Huu ni watu ambao tunaongelea walivyokuwa kwenye ubora wao.
Licha watu kudonate yani.
Licha ya watu kudonate, watu ambao tunaamini tufanye Tanzania hii tuigawanye kwa watu, tupo milioni 60. Tuigawanye watu milioni 30 Yanga, watu milioni 30 Simba. Tufanye watu milioni 20 labda wafuatilie mpira. Tufanye watu milioni 10 tu wanashabikia Simba. Walishindwa kufikisha hiyo pesa. Leo tukiongelea Wastara donation, labda kila mwaka watu wawe wanachanga hiyo pesa, tayari hawa watu kuendesha klabu yao kabla ya uwanja. Yani uwanja tuutoe tuweke pembeni. Kuendesha tu, Wastara umetaja kitu kizuri hapa, usajili. Imagine watu usajili tu wanachangishana. Yaani kumsajili mchezaji mmoja tu wanachangishana. Hawa watu watachangishana mpaka wapi kujenga uwanja wa bilioni 30? Kwamba kila mwaka watu tufanye kila mwaka wanachanga bilioni moja moja kila mwaka. Tuna miaka mingine 30 ambayo watu watatakiwa kujenga uwanja. Kwa kwangu mimi Simba na Yanga, moment ya sasa hivi mtu akikwambia watu wako tayari kujenga uwanja, mimi nitakukatalia. Hawa watu tuwape muda.
Okay. Lakini
Yaani yawezekana miaka 5 inayofuata wanaweza kaa kwenye hiyo position sababu wanakuwa. Lakini at this time Simba na Yanga kujenga uwanja ndani ya taifa hili itahitaji biashara ambayo ni kichaa. Yaani biashara kichaa ni ile kwamba Mimi nakupa pesa alafu wewe utajua tunarudishanaje. Hiyo ndio biashara kichaa.
Okay, Wakanda.
Sasa watu wa kufanya hiyo biashara kichaa ndani ya taifa hili, kwa watu ambao leo hii hata kujiendesha wao wenyewe bila kuwa na hizo asset nyingine ambazo zinatakiwa kujiendesha hawawezi, siwaoni mi watu wa kuinvest hiyo pesa.
Lakini Kuna.